Ili sura ya Mungu iweze kuonekana ndani ya mwamini, ndani ya mtu anayemwamini Yesu Kristo, ni lazima sauti ya Mungu au neno la Mungu lizidi kufunuliwa ndani ya huyo mtu. Mwanadamu akiacha kuisikia sauti ya Mungu, yani maelekezo kusikia kutoka kwa Mungu, neno la Mungu lisipofunuliwa ndani yake, ule muonekano wa sura na tabia ya Mungu ndani yake unafifia au unapotea. Anasema kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema mstari wa kwanza, siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Yule Adamu wa kwanza kabla hajaacha kumsikia Mungu na kuisikia sauti nyingine ya shetani Ibilisi, kabla hajaacha kumsikia Mungu, kuna namna yule Adamu wa kwanza alikuwa anatembea katika mamlaka ya kimungu, uwezo, nguvu ya utiisho na utawala wa kimungu. Na sura ya Mungu, ule utukufu wa Mungu ulikuwa umemuonekania. Ni kwa sababu alikuwa katika uwepo wa nani? Wa Mungu katika bustani ya Eden. Lakini siku ambapo alipoacha kuisikia sauti ya Mungu, anguko la mwanadamu wa kwanza lilipofanyika ndani ya Adamu, kuna namna ule utukufu wa Mungu, Biblia inasema utukufu wa Mungu ukamwacha, kule Mwanzo sura ya 3. Wakatolewa katika uwepo wa Mungu bustani ya Eden, utukufu wa Mungu ukamwacha Adamu wa kwanza. Mwanzo 5 mstari wa 2 anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Mstari wa 3 anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Sethi. Baada ya miaka 130, baada ya kutoka katika uwepo wa Mungu, baada ya kuiacha kuisikia sauti ya Mungu, akamzaa mtoto kwa sura yake na kwa mfano wake. Kuna tofauti gani kati ya mwanadamu mwenye sura ya Mungu na mwanadamu mwenye sura ya asili ya wazazi wake, ya baba yake na mama yake? Anamaanisha vinasaba au DNA. Vinasaba ndivyo vinavyoleta tabia ya mtoto na muonekano wa mtoto, si ndio? Kwa hiyo kama kabila hili au ukoo huu utakuwa una rangi fulani, una mwenendo fulani, wale waliozaliwa katika ile damu, vile vinasaba, ile damu, watabeba hizo tabia na watabeba huo muonekano. Ndivyo ilivyo yule ambaye amezaliwa katika Mungu, katika Kristo Yesu, au amepokea neema ya wokovu ndani yake. Kuna namna vile vinasaba, vile tabia, zile DNA za neno la Mungu ambao ni mbegu iliyotuzaa ndani yetu mara ya pili, inapaswa kumuonesha Mungu. Watu wakimwangalia mtu mwenye neno la Mungu, anayesikia kutoka kwa Mungu, neno la Mungu limefunuliwa ndani yake, wanapaswa kuiona ile sura na tabia ya Mungu ndani ya huyo mtu. Tuko sawa sawa jamani kanisa? Biblia inasema kuna kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Kusitirika ni kufichwa. Ikiwa injili yetu imefichwa ni kwa wale wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu ya small letter, ya herufi ndogo, ambao ni shetani, Mungu wa dunia hii amepofusha au ametia upofu fikra za wao wasioamini, isiwazukie ile nuru ya injili ya utukufu wake Yesu Kristo, aliye sura yake Mungu. Injili ya Yesu Kristo inapokuwa inahubiriwa, watu wanapokuwa wanasikia hiyo injili ya Yesu Kristo, ile injili ya Yesu Kristo ndiyo nuru ya utukufu iliyobeba sura ya nani? Ya Mungu. Kwa lugha rahisi, watu wakisikia injili nyingine, maana yake kuna injili nyingine, si ndio? Wakisikia injili ambazo haimzungumzii Yesu Kristo, injili zinazozungumzia watu, injili zinazozungumzia vitu, wale wanaosikia, sura inayoumbika ndani ya mioyo yao ni sura ya hao watu au ni sura ya vitu fulani. Lazima ukimhubiria mtu au ukimfundisha mtu, anaposikia hiyo injili, habari za Yesu Kristo, kuwe na nguvu ya kuleta neema ya wokovu ndani, Kipawa cha neema ya wokovu, na kuwe na nguvu ya mabadiliko, kubadilishwa fikra na mitazamo ya asili tulipozaliwa ya mbegu ya baba zetu na mama zetu. Mtu anaposikia neno la Mungu lazima aache kuongea kama au kuwa na mitazamo kama ya jamii aliyotokea, mitazamo ambayo ni negative, mitazamo ya kushindwa, kujiwazia vibaya, kukaa katika hali ya hofu. Lazima atoke huko aanze kuwaza kama vile asili ya baba yake aliyomzaa Mungu, kupitia neno la Mungu anavyowaza au anavyomwazia. Tuko sawa sawa? Mstari wa 5 unasema, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 5, kwa maana hatujihubiri wenyewe bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wake wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Hatujihubiri sisi wenyewe. Inamaanisha kama mimi nitajihubiri mimi habari zangu au nitahubiri habari za vitu, watu watapokea ile sura ya kile ninachokihubiri. Ndio maana leo katika kanisa dunia nzima, walokole wengi neema yao ya wokovu ni sura za watumishi fulani ziko ndani yao. Tegemezi lao lipo kwa watu na lipo kwa vitu, hawamuoni Yesu Kristo, hajafunuliwa ndani yao. Shetani Ibilisi anapofusha, anasitirisha, anaficha injili ya Yesu Kristo, watu wasielewe, isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Maana najua watu wakielewa injili ya Yesu Kristo, mioyo ya watu, sura ya Mungu itafunuliwa ndani ya mioyo yao. Sura ya Mungu ni Yesu Kristo, atafunuliwa kwenye mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani, nisikize vizuri. Amezungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, na iwe nuru, ikawa nuru. Paulo mtume anasema kuna Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6, ile nuru, yule Mungu aliyosema na iwe nuru, ikawa nuru, kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Leo nuru hiyo inaonekana na kudhihirika kupitia nini? Neno la Mungu linalohubiriwa, linalofundishwa, ambalo shetani hataki watu walielewe, hataki lifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Kinachowasumbua watu leo, iwe wameokoka au hawajaokoka, ni giza ndani ya mioyo, ndani ya fahamu, ndani ya fikra za watu. Shetani akiweza kukujengea wewe hauwezi, fikra za wewe hauwezi, akikujengea fikra za wewe kujiona kwamba wewe ni wakufa, wa kushindwa, akishaweza kujenga negativity ndani yako, hutakaa uinuke. Adui wa kwanza na uwanja wa vita wa kwanza wa mwanadamu ni uko uwanja upo kwenye moyo, kwenye fikra, kwenye mindset. Ndio maana Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza habari ya kufanyaje? Ya kubadilishwa fikra na mitazamo kupitia neno la Mungu. Kweli ya Mungu inayohubiriwa au injili ya Yesu Kristo unaisikia inapaswa kukubadilisha wewe namna ya kuwaza. Uache kuwaza kama dunia wanavyowaza, uanze kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Yeremia 29:11 anasema mawazo unayowazia ni mawazo yaliyo mema. Mungu hajawahi kumwazia mtu mawazo ya kushindwa wala mawazo ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya Mungu inaonekana ndani ya mtu kupitia nini? Kupitia neno la Mungu linalofunuliwa. Na sura ya Mungu maana yake ni Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 anasema Torati, sheria ililetwa kwa mkono wa Musa, si ndio? Lakini kweli ambayo neema ambayo ni kweli ililetwa kwa nani? Kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Hapo anasema mstari wa 18, hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote ule isipokuwa nani? Mwana, isipokuwa ni Yesu Kristo. Yeye ndiye amekuja kumfunua Mungu. Kwa hiyo tukitaka kujua tabia au sura ya Mungu, tunapaswa kumwangalia nani? Tukitaka kujua sura ya Mungu na tabia ya Mungu, tunaiona kupitia nani? Yesu Kristo. Tukihubiri, tukijihubiri sisi wenyewe, tukihubiri injili nyingine ya vitu na watu, watu mioyoni mwao hawatamuona Mungu, hawatamuona Yesu, hawataona sura ya Mungu. Wataona vitu, wataona wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema kwenye Mwanzo 5 mstari wa 3, anasema Adamu akaishi miaka 130 akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wamwaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kumbe kuna kuzaliwa kwa mapenzi ya nini? Ya mwili. Alafu kuna kuzaliwa kwa mapenzi ya mtu. Kama vile kule Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3 anasema baada ya miaka 130 Adamu akamzaa Seti kwa sura yake na kwa mfano yake. Inamaanisha hivi, Seti alibeba tabia za yule Adamu ambaye aliyokuwa nje ya uwepo wa Mungu ya bustani ya Edeni. Ndiyo maana yake.